Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Wewe ni uweza wangu.
Wewe ni uweza wangu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakuamini, ninajua, ninatambua.
Ninakuamini, ninajua, ninatambua.
Ee Bwana Yesu, leo roho ya utukufu, roho wa utukufu itatawala juu ya maisha yangu, nami niko tayari kupokea mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, leo roho ya utukufu, roho ya utukufu itatawala juu ya maisha yangu, nami niko tayari kupokea mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisomee kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
na mwingine asome kitabu Zaburi 29 mstari wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Rudia tena.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Amen.
Zaburi sura 29 mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Mpeni Bwana Yesu enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana Yesu utukufu na nguvu.
Rudia.
Mpeni Bwana Yesu enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana Yesu utukufu na nguvu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Nyosha mkono wa kulia. Yesu, neno lako la uzima liwe juu yao na wapokee baraka na kibali chote kwa jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen.
Amen.
Leo andika kichwa cha somo kinachosema roho ya utukufu. Roho ya utukufu au roho wa utukufu, yote sawa. Roho wa utukufu au roho ya utukufu. Yesu ameachilia utukufu wake, na utukufu wa Yesu upo kwenye jina lake. Unapolitangaza jina la Yesu, utukufu unakufuata. Sema amen.
Amen.
Ngoja nikusaidie. Unapolitangaza jina la Yesu, utukufu wake unakufuata. Uwe mwenye haki, uwe usiwe mwenye haki, uwe kwa namna yote vile unavyojiona wewe. Na Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana Yesu hatatayarika.
Amina.
Kwa hiyo utukufu wa Yesu unafuata jina lake.
Amen.
Ukitamka jina la Yesu, ule utukufu unakufuata. Tunaposema Bwana Yesu Kristo atukuzwe, maana yake neno atukuzwe, maana yake ni utukufu. Tunaposema Bwana Yesu atukuzwe, maana yake tunaachilia utukufu wake.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Empiga kelele, sema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Kiingereza wanasema we glorify his name. To glorify sio kupraise. There's difference between praise and glorify. We are not only praising the name of Jesus.
but we glorify his name.
Amen.
Tunaposema Bwana Yesu Kristo atukuzwe, maana yake tunaonyesha utukufu wake. Sio tu kusifia. Kusifia ni kama hali ya kibinadamu. Unaposema Bwana Yesu asifiwe, yani ni kama unaunganisha level moja na binadamu.
Amina.
Naweza kukusifia Bwana, hongera. Hongera Neema, umefanya kazi nzuri, na kusifia.
Ndio.
Hongera John, umefanya kazi nzuri, na kusifia John. Sasa na Yesu namweka namsifia. Tunapo litukuza jina la Yesu, maana yake tunaonyesha utukufu wake.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa tena.
Amen.
Ukisoma kile kitabu Zaburi 57, mmoja asome mstari ule wa 5, mwingine wa 11. Karibu.
Zaburi ya 57 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ee Yesu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
Mwingine.
Mstari wa 11. Ee Mungu utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
Amen. Sema amen kubwa. Utukuzwe huo utukufu wako. Utukuzwe, sio tu usifiwe, utukuzwe. Unapotaka utukufu wa Yesu uonekane kwenye maisha yako, jifunze kulitukuza jina la Yesu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Isaya 63 mstari wa 14, mmoja anaweza kusoma pale na mwingine akasoma Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Ukisoma pale utaona nguvu ya utukufu. Nisome pale.
Isaya sura ya 63 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kama ng'ombe washukao bondeni, Roho ya Bwana Yesu akawastarehesha, ndivyo ulivyowaongoza watu wako ili ujifanyie jina lenye utukufu.
Unaona, uliwastarehesha ulipojifanyia jina lenye nini? Lenye utukufu. Soma tena Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18, soma.
Wakorintho wa pili
Na mwingine fungua Isaya 42 mstari wa 8.
sura ya 3 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana Yesu kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana Yesu aliye Roho.
Amen. Tunatoka kwenye viwango vya utukufu kwenda utukufu. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana maisha yako wewe sio ya jana, maisha yako ni ya leo. Yaani kila unapoamka asubuhi umeanza maisha mapya. Sema amen.
Amen.
Ndio maana hakuna mwanadamu anatafuta alivyonavyo. Kila mwanadamu anatafuta ambavyo hana. Either hana au anataka kuongeza. Ni mawili tu. Kote ukiona mwanadamu Anahangaika aidha kuna kitu anataka kuongeza au kuna kitu hana anakitafuta.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa ukitaka hizo baraka zote za Yesu, lazima uwe na roho ya Bwana Yesu inaoleta utukufu hata nini? Utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu anasema hakika sitawapa utukufu sanamu. Sanamu. Sanamu maana yake ni Mungu asiyekuwa hai.
Ndio.
Ni Mungu. Sanamu maana yake ni Mungu asiyekuwa
hai.
Ina pua hainusi, ina macho haioni, ina mdomo haiongei.
Ndio.
Hiyo inaitwa sanamu. Wewe sio sanamu kwa sababu unao uhai.
Amen.
Unayo pumzi ya Yesu.
Amen.
Hebu nisomee pale.
Isaya 42 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mimi ni Bwana Yesu, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa ibada ya sanamu. Ibada ya nini?
Sanamu.
Ibada ya sanamu ni ibada isiyokuwa na uwepo au utukufu. Inaitwa ibada ya nini? Ya sanamu.
Sanamu.
Inakuwa kama kikao cha kiukoo, kikao cha kifamilia. Watu wengi wanavyoenda makanisani wanaenda kama vikao vya ukoo. Yaani mtu anasema kabisa, yaani naenda ibada saa 1, nitatoka saa 2. Saa 2 nipigie, tutawasiliana, nitakuwa nishatoka ibada. Yaani sijui kama mnaelewa sawa sawa.
Amina.
Huwezi kumpangia Yesu namna ya kukuhudumia.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Utakwepa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana watu wengi, ungekuwa kweli unamsikiliza Roho Mtakatifu, ungejikuta baada ya kuomba lisaa ungeomba masaa 4.
Amina.
Baada ya kuja Jumanne na Alhamisi unajikuta unakuja kila siku kwa sababu unamsikiliza Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna wakati mwingine kwa sababu unamsikiliza Roho Mtakatifu unajikuta unaweza ukatoa kila ulicho nacho.
Amina.
Sio ukampangia Yesu. Unaambia Yesu, nakuja mbele zako, sina kitu. Unatoa yote. Kwa nini? Kwa sababu umemsikiliza nani? Yesu. Umesikiliza Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa unapotaka utukufu wa Yesu utawale kwenye maisha yako, maana yake kubali kutawaliwa.
Amina.
Muulize mwenzako, wewe umetawaliwa na Yesu?
Wewe umetawaliwa na Yesu.
Muulize Yesu amekutawala?
Yesu amekutawala.
Mwambie nini kimekutawala?
Nini kimekutawala?
Ndugu, marafiki, ndoa.
Ndugu, marafiki, ndoa.
Hata ndoa haitakiwi kukutawala. Hata mapenzi hayatakiwi kufanya.
Tawala.
Hata watoto uliowazaa wewe hautakiwi wakutawale kuliko Yesu.
Amina.
Hata wazazi, kama wazazi wanakutawala badala ya Yesu, maana yake umewapa utukufu wazazi, alafu Yesu ukamnyima utukufu wake. Ndio maana kuna ile kauli wanasemaga wazazi si Mungu wa pili. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi nasema Mungu wa pili ni watumishi ambao Yesu ameweka kwenye madhabahu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mzazi anaweza kulaani mwili, lakini mzazi hawezi kulaani roho.
Amina.
Aliyelaaniwa kwenye mwili anapona katika roho.
Amen.
Aliyefungwa katika mwili anafunguliwa katika roho. Ila aliyefungwa katika roho hakuna wa kumfungua. Halo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu hupenda kuweka utukufu wake. Huduma ya kikuhani Imebeba utukufu wa Yesu.
Amina.
Kimaandiko, huduma ya kikuhani imebeba utukufu wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Zekaria sura ya 6 mstari wa 13.
Zekaria sura ya 6 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana Yesu, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
Kati ya hao wawili. Basi Yesu alipendelea makuhani, akasahau manabii, akasahau wachungaji, akasahau watumishi. Sio kama alipendelea, ila neno la Kristo linasema maamuzi ya amani yatafanyika kati ya hao wawili. Tena imeandikwa kati ya hao Moja ni kiti cha Mungu, cha pili ni kiti cha kuhani.
wawili.
Full stop.
Amen.
Au rudia kusoma, labda hawajasikia. Rudia.
Zekaria sura ya 6 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana Yesu.
Leo Kiswahili cha leo atalijenga kanisa.
Naye atauchukua huo utukufu.
Kuhani ameruhusiwa kuchukua huo utukufu.
Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi.
Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi.
Na atakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi.
Atakuwa sio Mungu peke yake, Mungu atakuwa pamoja na kuhani kwenye kiti cha enzi.
Na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
Full stop. Leo watu wengi ukiwaambia huduma ya kikuhani, wengine wanasema kuhani mimi nimesikiaga hapa. Hawajui habari ya huduma ya kikuhani. Kuhani mtu ambaye amewekwa kusimamia kanuni, misingi na sheria za Kristo juu ya madhabahu.
Amen.
Tukienda kwenye namna ya kimahakama, basi kuhani ni jaji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno la Kristo anasema shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Full stop. Sema amen kubwa.
Amen.
Ninaamuru kiti cha mamlaka ya utukufu ya kikuhani itembee ndani yako.
Amen.
Ndio maana kuna siku niliombea kiti hapa, mkawa mnajipatanisha na kiti.
Amina.
Na kiti kiliwaombea.
Amen.
Wangapi wanakumbuka?
Amen.
Wangapi wanakumbuka?
Amen.
Hey. Kinacho utukufu, kinacho mamlaka, kinachoweza, kiti na mamlaka ya kikuhani. Shauri la amani itakuwa kati ya wawili. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sasa tunakwenda kuorodhesha mambo ya msingi yanayoleta utukufu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza nimeshalisema, litangaze jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mtu hata anayetangaza jina la Yesu Kristo anabeba nini? Utukufu. Yesu aliniweka kuwa kifaa, chombo cha kumbeba Yesu.
Amen.
Lakini chombo hicho cha kumbeba Yesu hakina maana kama sio cha Yesu. Ndio inakuja ile tafsiri, kifaru wa Yesu. Sio mnyama bali chombo cha Yesu.
Amen.
Mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Hatua ya pili, kupanda juu ya madhabahu kunaleta kibali na utukufu wa Yesu.
Amen.
Kuruhusu watu kuja madhabahuni. Ndio maana unapofika huwa nashangaza. Wewe nigonge kidogo.
Amen.
Huwa nashangaza. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ni sawa hata kama umechelewa. Pita huko pembeni, jipatanishe na madhabahu, nenda ukae unisikilize.
Usitoke zako huko tu unafikia kwenye kiti. Hapa huji kwenye kikao cha ukoo.
Amina.
Hapa hauji kwenye kikao cha familia.
Amen.
Hapa umekuja madhabahuni.
Amina.
Njoo ujipatanishe na madhabahu.
Amen.
Ndipo usikie neno la nini? Na madhabahuni. Kitu cha kwanza kinachokuhudumia wewe ni madhabahu.
Amen.
Hata sadaka yako unaweka, unanitaka nyumbani kwangu?
Hapana.
Unaniletea? Mimi na wewe tunakutana wapi?
Madhabahuni. Madhabahuni.
Ukifika hapo ujipatanishe na nini?
Madhabahu.
Ukifika hapo ujipatanishe na nini?
Na madhabahu.
Kama hujajipatanisha na madhabahu njoo hapa haraka. Lazima ujipatanishe na madhabahu. Iambie madhabahu, leo nihudumie, leo nione. Ukitoka tu huko umekaa kwenye kiti, maana yake wewe hujajipatanisha na madhabahu. Ni kama utakuwa umekuja kwenye kikao.
Amen.
Kamwambie soma Isaya 60 mstari wa ngapi? Wa 7. Afu wote wawili mtasoma mstari huo. Mmoja akisoma mwingine anasoma. Isaya 60 mstari wa ngapi?
Wa saba.
Wa 7. Unapokuja madhabahuni, njoo upate kibali madhabahuni. Watu wanaita kibali cha Mungu, anza kuita kibali cha madhabahu. Wangapi wanataka kibali cha Mungu? Sasa wewe unataka kibali cha Mungu wakati cha madhabahu chenyewe hauna. Anza na cha madhabahu, afu kwa Mungu utakuwa na kibali. Mtu mmoja hajasema amen hapa. Hem, tusomee wasikie.
Isaya sura ya 60 mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu.
So kwa sauti.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia.
Ehe. Hao wote ni washirika.
Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali,
Watapanda juu kwa kupiga magoti juu ya nini? Endelea.
nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Hapo. Watapanda juu ya madhabahu kwa kibali. Kibali kinapatikana madhabahuni.
Amen.
Ndio maana wewe jiulize, watu wamependana huko, watu wamezaa huko, afu nawaambia lazima mbariki ndoa.
Amen.
Na ndoa inabarikiwa wapi? Sio chini ya mti. Maana yake mnakuwa mmepata nini? Kibali. Maana yake mnakuwa mmepata nini?
Kibali.
Kibali. Mtoto wako unamleta wapi? Kumpa kibali cha baraka madhabahuni.
Amen. Amen.
Kitendo cha kuandikia madhabahu, yaani nataka muelewe madhabahu kuliko chochote.
Amen.
Wewe hata kama uelewi kanisa, elewa tu madhabahu, itatosha.
Amen. Amen.
Hata kama umesahau jina la dhehebu, apotelea mbali, kumbuka jina la madhabahu.
Amen.
Sio kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Ijapokuwa tunamshukuru Yesu, jina la madhabahu ndio jina la kanisa.
Amen.
Kanisa la madhabahu ya uzima na amani kwa mataifa yote, kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza Life and Peace Altar International Church.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Madhabahu. Piga kelele, sema madhabahu.
Madhabahu
Ndio mahali napopokea kibali.
ndipo mahali napopokea kibali.
Ndio maana nakuombea madhabahuni.
Amen.
Unatoa sadaka madhabahuni.
Amen.
Nakutabiria madhabahuni.
Amen.
Ninakufungua madhabahuni.
Amen.
Ni kibali. Unakuja unapiga magoti, unajipatanisha na madhabahu kuomba kibali kwa Yesu. Unarudi kukaa. Usitoke ulipotoka huko, unafikia kwenye kiti.
Amen.
Fikia madhabahuni.
Amina.
Rudi kwenye kiti.
Amen.
Baada ya kujipatanisha na madhabahu, Part 2 sasa, msikilize kuhani.
Amen.
Wangapi wamepona hapo?
Amen.
Wangapi wamefunguliwa hapo?
Amen.
Wengine wanasema, hii mimi sijawahi kuona kanisa lolote, ndio utaona hapa sasa. Mimi makanisani najuaga ukifika unakaa kwenye kiti, unaendelea na ibada, unainama tu unamshukuru Mungu. Sisi lazima uje madhabahuni ujipatanishe.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Lazima uje wapi? Ujipatanishe na madhabahu. Nilichogundua, mtu akiheshimu madhabahu, hata nikimweka Yohana hapa wahubirie, mtamheshimu.
Amen.
Kwa sababu hutakuwa unamheshimu tu Yohana, unaiheshimu nini?
Madhabahu.
Yaani mtu aliye Ikulu hata kama anafagia, muogope. Useme huyu anafagiaga tu Ikulu, hana cheo, muogope. Kwa sababu yuko Ikulu. Sio kama unanielewa?
Amen. Amen.
Mtu akwambia mimi nafanya kazi ya kufagia tu pale Ikulu. Wewe kufagia Ikulu? Anabeba heshima ya Ikulu.
Amen.
Anayesimama madhabahuni anabeba heshima ya madhabahu.
Amen.
Tambua hilo.
Amina.
Jua hilo.
Amen.
Fahamu hilo. Huwezi kutenganisha. Huwezi kutenganisha mlinzi wa Ikulu na Ikulu, vinaenda pamoja. Vinaenda pamoja.
Pamoja.
Lakini makanisani watu wanatenganisha. Huwezi kutenganisha. Kwa sababu vyote vinabeba utukufu. Vyote vinabeba baraka. Unakuta mtu, ngoja nigonge hapo. Yaani mtu analalamika, mgongo, kiuno, kichwa, koani, hali yangu sio nzuri. Hey, umekaa nyumbani kwako, unataka nikufuate nikakuombee?
Hapo sasa.
Kuhani hata apigi simu. Haya, nikukupigia simu ndo nije hapo. Hata kama umezidiwa, hata kama unajisikia vibaya, hata kama unasikia nini, njoo hapa. Ikiwezekana weka na godoro hapa. Niambie kuhani, hata kukaa siwezi, niko hali mbaya, naweka na godoro langu hapa, weka na godoro hapa.
Amen.
Mimi nahubiri na wewe na godoro lako hapa.
Amen.
Huyo ni mtu anataka kufunguliwa.
Amen.
Huyo ni mtu anataka kupona. Huyo ni mtu anataka kubarikiwa.
Amen. Amen.
Mimi niko tofauti. Najuaga wachungaji ni kupita nyumba hadi nyumba, la apige mkate, apige chai na cha mchana ale na soda umwagizie, alafu kwenda kanisani mnaenda pamoja tena. Ndio maana wale wakupenda kutembelewa tembelewa na wachungaji, yani hao kwangu mimi wanisamee tu. So wanisamee kwamba sipendi kutembea. Maana yake hutakuja kuona umuhimu wa madhabahu.
Amina.
Kwa sababu nikikutembelea maana yake madhabahu imefanya. Una haja ya kuja hapa tena?
Hapana.
Hivi una haja ya kuja?
Hapana.
Mtu alionana na rais, wanaongea pamoja na rais, kuna haja ya Ikulu tena? Sio kama mnanielewa sawa sawa.
Amen.
Hawezi kuona umuhimu wa Ikulu kwa sababu yeye anaongea naye, yuko naye. Sio kama unanielewa.
Amen.
Maana yake ni nini? Ili mtu aone umuhimu wa madhabahu, lazima tukutane madhabahuni.
Amen.
Lazima tuonane madhabahuni.
Amen.
Lazima tuongee madhabahuni.
Amen.
Lazima nikuhudumie madhabahuni.
Amen.
Ili madhabahu iwe na nguvu kwako. Ili madhabahu ikubariki. Ili madhabahu ikuponye, lazima uipe utukufu.
Amen.
Anasema nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu kwa sababu watu wanakuja madhabahuni kupokea kibali. Nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Amen.
Kanisa la utukufu, kwa sababu watu wanakuja wapi? Madhabahu. Sema wewe.
Amen.
Yesu atusaidie.